الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أشهد أنه صلى الله عليه وآله وسلم بلغ البلاغ المبين وأدى رسالة رب العالمين. اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الأولين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الآخرين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد ما ذكره الذاكرون الأبرار وما تقلب الليل والنهار. عباد الله، يقول الحق تبارك وتعالى: لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. أيها المسلمون عباد الله، baada ya kumhimidi Allah subhanahu na kumwombea ziada ya sala na salam Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika katika yale ambayo yanashangaza ni masiku machache yamemalizika baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini cha ajabu watu wengi wamerudi katika mabaya waliokuwa wanayafanya kabla ya mwezi wa Ramadhan. Ndani ya Ramadhan tuliwaona baadhi ya kina mama wa Kiislamu ambao hawakuwa wanajistiri, lakini ndani ya Ramadhani walijistiri wakastaarabika, wakaonekana ni Waislamu wanaojitambua. Ndani ya mwezi wa Ramadhan wale ambao walikuwa wanakaa na vimada ndani ya nyumba zao, wamewatoa wanawake hao wakawapa likizo, kama vile ilikuwa ni ishara kwamba mimi na wewe leo ndio mwanzo ndio mwisho. Lakini tunastaajabu, Ramadhani imemalizika, watu wamerudi katika maisha yao ya kawaida. Ndani ya Ramadhani wale waliokuwa wanafanya biashara za ajabu ajabu ambazo wanajua biashara hizi haziruhusiwi katika mitazamo ya sheria, walizihama. Ramadhani imemalizika, wamerudi katika maisha yale yale. Wale waliokuwa maisha ya maasi ndiyo maisha yao, vikao vya kusengenya ndiyo vikao vyao, vikao vya kuwala watu nyama ndiyo vikao vyao. Ndani ya Ramadhan walibadilika, lakini Ramadhani imemalizika, wamerudi katika maisha yale yale. Ma hiya almushkila? Hivi jamani, sababu ni nini? Huenda ikawa miongoni mwa sababu khafatat azamatullahi subhanahu wa ta'ala fi nufusi haulai nnas, huenda utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala umelegalega katika nyoyo za waja hawa. Kwana anayetambua utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuwa jasiri hata siku moja kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala akiwa chini ya mbingu hii na juu ya ardhi hii. Anayetambua anna Allah adhim, kwamba Allah ni mtukufu, siku zote nafsi yake inapomlingania afanye maasi ya aina yoyote, anakumbuka kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwa utukufu wake, hili ninalolisema analisikia kwa ukubwa wake na utukufu wake, hili ninalolifanya ananiona na ananitazama muda huu. Ndio maana qala baadhi salaf, wamesema baadhi ya wema waliotangulia, lau fakkara an-nasu fi azamati llah lama asau, lau watu wangelifikiria juu ya ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala wasingepata ujasiri wa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Ibn al-Qayyim alayhi rahmatul bari subhanahu anasema, wa inna min uqubatiha, na hakika katika madhara ya madhambi, annahu yut'ifu 'azamata Allahi rabbi jalla wa ala, pale mtu anapoingia katika maasiya, utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala na ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala unayayuka katika moyo wake.
Tumezoea kusikia neno Allah, tunalisikia kila siku, Allah, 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 lakini huenda neno hili tunalisikia hatujalizingatia na kujua utukufu na ukubwa na uwezo uliobebwa ndani ya jina hili la Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu leo tupate nafasi Waislamu, tuseme mawili matatu, huenda yakaibua hisia katika nyoyo zetu, tukamtambua Allah subhanahu wa ta'ala walau kwa uchache. Wema waliotangulia walikuwa wanaposikia neno Allah, mili yao inasisimka na sura zao zinawabadilika, liannahum yaarifuna annahu adhim, kwa sababu wanajua huyu Allah aliyetajwa ni adhim, ghalibun ala amri, ni Allah mwenye uwezo na mshindi katika kila jambo ambalo anataka kulifanya. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Allah huyu alikuwa vile vile akitajwa kwa wale ambao si Waislamu, mili yao inatingishika. Siku moja anasimulia Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu katika vita vya Dhatu Riqa', Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametoka kwenye vita hivyo ambavyo havikupiganwa kwa sababu maadui walikimbia. Bwana Mtume akiwa safarini anarudi Madina, ukafika wakati wa mchana, jua kali. Kwa hiyo masahaba wakatafuta angalau sehemu ambayo ina walau vijimitimiti wapumzike. Wakachagua mti mkubwa, wakasema hapa ndipo atakapopumzika Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume akavua panga lake akalitundika juu ya mti, alafu akapata kailula. Mara anakuja kushtuka, ni sauti ya mtu amesimama mbele yake, amelikamata panga la Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yule bwana anamuuliza Rasulullah alayhi salatu wassalam, na wako yeye na mtume tu, masahaba wako mbali na walio karibu wameingia kwenye usingizi wa mchana. Anamuuliza Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ala takhafuni ya Muhammad? Muhammad, nimeshika panga, wewe huna silaha, ni mimi na wewe tu, je, huniogopi? Faqala alayhi salatu wasalam, la. Bwana Mtume akasema sikuogopi. Yule jamaa akamuuliza, faman yamna'uka minni, kama huniogopi ni nani ambaye atakuzuia na majeraha ambayo nataka nikujeruhi? Ni nani ambaye atakulinda mimi nisikuue? Faqala alayhi salatu wassalam, Allah. Bwana Mtume akasema hakuna atakayenilinda isipokuwa Allah. Huyu mtu hakuwa Muislamu, lakini aliposikia neno Allah mwili wake ukaanza kutetemeka mpaka panga likamdondoka. Akalichukua Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamuuliza, wa anta man yamna'uka minni, na wewe hivi sasa nani atakayekulinda na mimi? Faqala la ahad, akasema hakuna yoyote, sababu hamuamini Allah. Lakini akamwambia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Muhammad kun khairan minni, hebu kuwa bora kuliko mimi, mimi sijakuua, ijapokuwa nia yangu ilikuwa ni hiyo, lakini nataraji na wewe hutoniua. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akamuuliza, atashhadu an la ilaha illa Allah, ili nikuache, je utaingia katika Uislamu? Faqala la. Yule bwana akasema hapana, lakini nakupa ahadi kwamba mimi kuanzia leo sitopigana na wewe wala sitoshirikiana na wale ambao wanapigana na wewe. Amesikia neno Allah, moyo wake ukatingishika. Amesikia neno Allah, mwili wake ukatingishika. Amesikia neno Allah, moyo wake ukatawaliwa na hofu. Leo huenda wewe unayafanya unayoyafanya, lakini unapoambiwa ittaqillah ni kama vile hujui umeambiwa nini. Mche Allah shekhe, ni kama vile hujui umeambiwa nini. Muogope Allah, ni kama vile haya maneno hujayafahamu. Kwa hiyo Allah anatajwa mbele yako mara nyingi, lakini Muislamu huna hofu. Ukifikia hatua hii kwamba unatishwa kwa kumwogopa Allah subhana, lakini bado huna hofu, huenda hujamtambua Allah subhanahu wa ta'ala ni nani. Allah subhanahu wa ta'ala, ili utambue ukubwa wake, hebu angalia baadhi ya majina yake aliyojiita nayo na sifa zake alizojisifia nazo. Allah subhanahu wa ta'ala amejiita kwa majina mingi, amejisifia kwa sifa nyingi, na sifa zote hizo zinaonyesha kwamba Allah ni mkubwa. Ni mkubwa katika uwezo wake, ni mkubwa katika utendaji wake, ni mkubwa katika sifa zake zote. Katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala na majina yake As-Sami' Al-Basir.
Yeye ni mwenye kusikia na mwenye kuona. Na majina haya mawili ya Allah subhanahu wa ta'ala huenda kila mmoja wetu anayajua. Lakini je, uliwahi kufikiria nini maana ya kwamba Allah ni Samii? Nini maana ya kwamba Allah anasikia? Nini maana ya kwamba Allah anaona? Naam, mimi na wewe tunaona, tunasikia, lakini kuona kwetu na kusikia kwetu hakufanani na kuona na kusikia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha anastaajabu na ukubwa wa kusikia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukubwa ambao unampa mazingatio. Alipokuja mwanamke ambaye alileta mashtaka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, baada ya kuambiwa na mumewe anti alayya ka dhahri ummi, alikuja kuleta mashtaka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume akiwa katika nyumba ya Bi Aisha, lakini anasikiliza mashtaka yale akiwa kwenye kona ya nyumba, na Bi Aisha yuko kwenye kona nyingine. Anasema Bi Aisha radhiallahu anha, alikuja huyu mwanamke aliyeleta mashtaka kwa Rasulullah, anazungumza na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wa ana fi nahiyati albayti wala asma' ba'd ma taqul, mimi niko ndani ya nyumba hiyo hiyo kona nyingine tu, lakini kuna baadhi ya maneno sikuwa nayasikia. Cha ajabu, Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha Qur'ani, anasema qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Tayari na kwa uhakika Allah amesikia maneno ya mwanamke aliyekuletea mashtaka. Arrahmanu ala al-arshi istawa, Allah yuko juu ya mbingu saba, lakini anasema qad sami'a Allah, qad sami'a Allah. Sami'a ni fi'lu madhi, qad ni harfu tahqiq, na hivi viwili vinapokutana ina maana hicho kitendo hakina mashaka ndani yake. Qad sami'a Allah, kwa hakika Allah amesikia. Hebu kaa uyatafakar haya, kama Allah anasikia kwa namna hii, hivi kuna neno ambalo utalitamka hata kwa siri Allah subhanahu wa ta'ala asilisikie? Halipo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaona, na kuona kwake hakuna ukomo, hakuna mpaka. Mimi na wewe tunaona, lakini kuna masafa fulani yakifika macho yetu hayana nguvu ya kuona huko. Allah subhanahu wa ta'ala hana mipaka hiyo katika kuona. Jifiche hata katika giza nene, Allah subhanahu wa ta'ala anakuona. Jifinike gubi gubi katika giza zito la usiku wa manane, Allah subhanahu wa ta'ala anakuona, na yale ambayo unayasema vile vile anayasikia. Inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa. Allah subhanahu wa ta'ala hakuna chochote ambacho kwake kinafichika, si ardhini wala si mbinguni. Hebu yatafakar majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, utaona kwamba Allah ni adhim. Lakini kingine ambacho kitakusaidia ayuha almuslim ni kufikiria uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, jinsi alivyoziinua mbingu saba bighairi amad, jinsi alivyoitandika ardhi na jinsi alivyokuumba wewe mwanadamu, akasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Huyu ndiye Allah subhanahu wa ta'ala. Amekuumba kwa miguu miwili, amekuumba una masikio mawili, lakini ulimi kakupa mmoja. Hebu jifikirie mwanadamu, lau ungelikuwa na ndimi mbili, sura yako ingekuwa katika muonekano wa aina gani? Lau ungelikuwa na macho manne, ungekuwa unatazamika vipi? Lakini Allah kakuumba katika namna ambayo yeye mwenyewe kaeleza kwamba hiyo ni namna bora na hayo ni maumbile bora. Lakini angalia hivi ambavyo vinakuzunguka. Angalia jua na mwezi, angalia usiku na mchana, angalia milima, angalia miti, angalia mito, maziwa pamoja na bahari. Hii yote ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Je, mwenye ukubwa wa aina hii, aliyeumba viumbe vikubwa namna hii, unaweza kupata ujasiri ukitambua ukubwa wake wa kumuasi? Kalla wa alfu kalla. Allah subhanahu wa ta'ala anawaelekeza waja wema watumie sehemu katika muda wao kufikiria uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Hakika katika kuumbwa ardhi na mbingu na kutofautiana kwa usiku na mchana kuna mazingatio ya kumtambua Allah kwa wale wenye akili. Kina nani hao wenye akili? Katika sifa zao Allah subhanahu wa ta'ala anasema ni wale ambao wanafikiria uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman Wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Iangalie mbingu jinsi ilivyoumbwa, iangalie ardhi jinsi ilivyotandikwa, iangalie majabali jinsi yalivyofanywa kuwa ni vigingi vya ardhi hii, ziangalie bahari upana wake na ukubwa wake, maji yake. Utatambua kwamba huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala, na ni Allah ambaye ni adhim. Sasa wewe kiji mwanadamu kijidogo, hapa msikitini tuko wangapi? Ni idadi kubwa, lakini tumekaa juu ya kiumbe cha Allah subhanahu wa ta'ala, al-ardh. Na kila mwanadamu yuko juu ya mgongo wa ardhi. Ardhi ni kiumbe cha Allah subhanahu wa ta'ala, na kiumbe hichi mbele ya Allah ni kidogo, hata kama katika macho yetu hiki kiumbe ni kikubwa. Unapofanya maasiya lazima utakuwa sehemu moja katika sehemu zilizoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hicho kiumbe cha Allah, Allah ndiye ambaye anakiendesha, na wewe kiumbe wa Allah uliye juu ya kiumbe cha Allah unaendeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu tumuogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, tutambue ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala na tujitathmini haya ambayo tunamkosea Allah subhanahu wa ta'ala, atakwenda kutufanya nini yaum alqiyama? Allah kweli anatuona kwa yale ambayo tunayafanya, anatusikia kwa yale ambayo tunayasema, lakini bado anaendelea kutustiri. Hebu fika mwisho, uikanye nafsi yako, sema ya Allah, umenistiri vya kutosha. Wallahi kila mmoja wetu ana yake madhambi. Mimi nina yangu madhambi, Allah ameyastiri, nyinyi hamyajui. Na nyinyi mna yenu madhambi, Allah ameyastiri, wengine hawayajui madhambi hayo. Ifike wakati kwamba ya Allah, umenipendelea sana, ya Allah umenistiri sana, hebu hapa nilipofika iwe ndiyo mwisho, natubia kwako Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ba'dhu salaf, law kana lidhunubi raiha lama istataa ahadun an yujalisani, lau madhambi yangelikuwa na harufu tusingeweza kukaa pamoja. Mwezi wa Shawwal haujamalizika, lakini kuna watu tayari wameshavunja historia. Mwezi wa Shawwal ambao unakuja baada ya Ramadhan, tuko ndani ya 10 la pili la mwezi wa Shawwal, lakini kuna watu wameshaharibu. Hakuna maasi ambayo hajayafanya, kama sigara ameshavuta, kama uzinifu ameshazini, kama kudanganya ameshadanganya. Jamani, juzi tu tumetoka katika mwezi wa Ramadhan, mbona tuna spidi sana katika kuyakimbilia maasi? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، bado tunahitajio la kuutambua ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wachilia kwamba katika faida zake ni kuepukana na maasiya, lakini vipindi ambavyo tunavipitia, vipindi hivi Muislamu anahitajika kuwa karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Palipita upepo wa corona, lakini bado kunaendelea kupita upepo mwingine wa miumbo wa uchumi. Hapa Muislamu anatakiwa amtambue Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba kila kitu kinaendeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na yoyote ambaye atakuwa na yakini kiasi hiki, atakuwa na imani kiasi hiki, imani iliyochanganyika ndani yake kutambua ukubwa wa Allah, huyu ndiye ambaye anaweza kuishinda mitihani yote itakayomkabili. Rudi katika historia uangalie wale ambao walishiba utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, waliishi maisha ya namna gani. Hakuna kikwazo ambacho kiliwashinda, hakuna changamoto ambayo walikosa utatuzi wake. Kwa nini? Kwa sababu siku zote walikuwa ma Allah, pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Wakitaka nusra wanaiomba kutoka kwa Allah, wakitafuta pa kukimbilia wanakimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakimtafuta mtetezi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wa aina hii Allah akawapa izza, akawapa ushindi, kwa sababu walikuwa wanaamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mtetezi wao. Rudi nyuma katika historia, Nabiullahi Musa anapambana na adui wa Allah Firaun al-La'in. Firaun alikuwa na kila uwezo, alikuwa jabbar, alikuwa na mali, alikuwa na nguvu, lakini Nabiullahi Musa hakuwa na uchumi wa kutisha, isipokuwa alikuwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kweli Firauna alifanya jeuri, lakini mwisho wa siku tunaijua hatma yake. Inna Firauna ala fil ard waja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum Innahu kana minal mufsidin. Firaun alifanya kibri juu ya mgongo wa ardhi hii katika nchi ya Misri. Wajaala ahlaha shi'a, na wakazi wa Misri akawafanya makundi. Kabila lake ndio waheshimiwa, Banu Israil wadharauliwa. Akawa anawaua watoto wa kiume, watoto wa kike anawaacha hai. Lakini mwisho wa siku hatma yake ilipofika, Allah anasema fa akhadnahu wa junudahu fanabadhnahum fil yam wa huwa mulim. Allah akamwangamiza Firaun, akamnusuru Nabiyullahi Musa. Limadha? Kwa sababu Musa hakukata tamaa. Alitambua kwamba Firauna pamoja na jeuri yake, pamoja na kiburi chake, pamoja na mali yake, lakini mimi niko na Allah subhanahu wa ta'ala na lazima ushindi nitaupata. Allah subhanahu wa ta'ala anampa bishara Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, anamwambia la yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad mata'un qalil thumma ma'wahum jahannam wa bisal mihad. Ewe Muhammad, usighurike, usidanganyike na hizi safari safari za makafiri za Makuraish, safari za kibiashara, mara wamepanda ndege, mara wamefanya hivi, mara wamenunua gari aina hii. La yaghurrannak taqallubu alladhina kafaru fil bilad mata'un qalil, hizi ni starehe ndogo. Thumma ma'wahum jahannam, kisha hawa watu makazi yao itakuwa ni jahannam. Wa bi'sal mihad, na hayo ni mashukio mabaya. Haya maneno waliambiwa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sisi pia yanatuhusu pale ambapo tutakuwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na tutakuwa na Allah subhanahu wa ta'ala kama tutatambua kwamba Allah ni adhim, Allah ni mtukufu, Allah ni muweza, Allah hakuna ambacho kinamshinda. Lakini katika matunda ya kutambua utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala ni kwamba mtu siku zote anakuwa katika maisha ya kuridhia, anakuwa na maisha ya kuvumilia, asibiwe na tabu atakavyosibiwa, anatambua kwamba Allah faraja yake ipo karibu. Anayemtambua Allah hawezi kukata tamaa hata siku moja, adhikike atakavyodhikika, apate shida atakavyopata shida, madamu amesimama katika mstari anaotakiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kusimama, basi mja huyu hakati tamaa hata akikatwa viungo vyake vyote. Mfano mzuri ni Nabiyullahi Yaqub. Allah ametueleza habari zake ndani ya Qur'an. Ametahiniwa mara mbili, wachilia mbali mitihani mengine, lakini hii ni mitihani miwili katika watoto wake. Mtihani wa kwanza ni kupotezewa kipenzi chake mwanawe Yusuf. Lakini mtihani wa pili akaja kupotezewa mtoto wake wa pili Binyamin. Lakini angalia, kwa kuwa anamtambua Allah subhanahu wa ta'ala hakukata tamaa. Watoto wake wanamletea taarifa kwa mara ya pili kwamba ewe baba yetu, inna ibnaka sarak, mwanao Binyamin ameiba, amebaki Misri. Kwa hiyo ikawa ni taarifa ambayo imekuja kutonesha kile kidonda cha awali cha kumkosa mwanawe Yusuf. Angalia majibu yake, alisema qal bal sawwalat lakum anfusukum amra, mimi naamini haya mnayonieleza sio sahihi, nafsi zenu zimewapambia kunifanyia kitu kibaya mkanifanyia. Fasabrun jamil, mimi la kufanya ni kuwa na subra nzuri. Asa Allahu an yatiyani bihim jamia, asa Allahu an yatiyani bihim jamia, asa Allahu an yatiyani bihim jamia. Naamini kwamba ipo siku Allah subhanahu wa ta'ala atanirudishia wanangu wote wawili. Ni muda mrefu sana umepita tangu apotee Yusuf, lakini bado Nabiyullahi Yaqub ana matarajio, akitambua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni muweza wa kila kitu, na katika hili anaweza, ipo siku atarudishia wanangu wote wawili, Yusuf pamoja na Binyamin. Kwa hiyo wanamtambua Allah subhanahu wa ta'ala hawakati tamaa. Wasibiwe na dhiki watakavyosibiwa, wasibiwe na tabu watakavyosibiwa, hata kama sababu zote za kibinadamu zitamalizika, wao wanaamini kwamba Allah anafanya bila ya asbabu ambazo tumezizoea. Nabiyullahi Musa wakati amefunga safari aliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala ya kumkimbia Firaun na kuwaokoa Banu Israil, amefika wakati mbele yake ni bahari, nyuma yake adui anakuja. Wanamwambia watu wake, inna la mudrakun, Musa, sisi tumekwisha. Mbele yetu ni bahari, nyuma yetu ni adui, tunakimbilia wapi? Tukiingia katika bahari tutazama, tukibaki hapa adui atakuja kutushambulia. Inna la mudrakun, Musa, sisi tumekwisha. Madha qala Nabiyullahi Musa? Qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Msikate tamaa, Allah yuko pamoja nami, atatupa mwongozo. Mwongozo utatoka wapi? Bahari iko mbele, Adui yuko nyuma, utatoka wapi mwongozo? Lakini Nabiullahi Musa kukata tamaa, kweli mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala ukaja. Fa auhaina ila Musa anidhrib bi'asaka al-bahr fanfalaq fakana kullu firqin kat-tawdi al-azim. Tukampa ufunuo na wahi Nabiullahi Musa kwamba fimbo ulionayo ipige juu ya bahari, bahari ikatengeneza njia na Musa akapita pamoja na watu wake. Hebu amini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kutatua kila tatizo ulilonalo, na matatizo yako ni madogo sana, kwa sababu wewe ni kiumbe mdogo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mlilie Allah subhanahu wa ta'ala unapokuwa na matatizo. Shtaki, peleka, kabidhi matatizo yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, naamini kwamba faraja ya Allah subhanahu wa ta'ala iko karibu. Tuna matatizo ya kiuchumi, Allah atatufariji. Huenda kuna ndugu zetu wanaumwa kwa maradhi mbalimbali, faraja ya Allah subhanahu wa ta'ala kama tutaamini inatuhusu. Wengine wamefiwa na ndugu zao wanaowapenda, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akawapa mbadala bora zaidi na zaidi. Kikubwa tu baki katika njia uliochorewa na Allah subhanahu wa ta'ala, naamini kwamba hakuna tatizo litakalomshinda Allah subhanahu wa ta'ala kukutatulia tatizo hilo. Lakini kikubwa, haya yote tunayasema ili Muislamu moyo wake ujae utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, ujae ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, aamini kwamba kwa lolote akimtegemea Allah, Allah anakuwa naye. Na akida hii Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa kumalizia anaipandikiza katika moyo wa Abu Bakar Siddiq walipokuwa katika safari ya kuhama kutoka Makka kwenda Madina. Wameingia kwenye pango, wanajificha. Abu Bakar anatazama juu, anaona nyayo za washirikina ambao walikuwa wanamtafuta Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa kila namna, kwa sababu walishahidiwa kwamba yoyote ambaye atamleta Muhammad hayyan au mayita ana zawadi ya ngamia 100. Kwa hiyo walikuwa wanamtafuta kwa kasi sana. Wamefika sehemu ambayo Bwana Mtume kajificha. Abu Bakar anawaona nyayo zao na miguu yao. Anamwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, law nadhara ahaduhum ila qadamaihi la absarana, lau mmoja wao hapa walipo ataangalia chini atatuona. Sababu za kibinadamu zimefika mwisho, adui huyo hapa ameshafika tulipo, tumekwisha ya Rasulullah. Faqala alayhi salatu wassalam, ya Aba Bakrin ma dhannuka bithnain Allahu thalithuhuma, hawawezi kushindwa wawili ambao watatu wao ni Allah subhanahu wa ta'ala, na kweli hawakushindwa. Ala fasallu wa sallim ala rasulillahi Muhammad ibn Abdullah, fa inna Allaha ya'murukum bidhalika hina yaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.